Ndio.
Yule binti akamwambiaje? Umenipiga, ninakupeleka nyumbani na ukaa hapa hapa mpaka tunapomaliza tukaruhusiwa, ndo nitakufuata hapa.
Sawa.
Sasa amerudi, watoto wana saa za kuingia madarasani, wakaingia na walimu wanaanza kuingia wapi?
Mm. Ndio.
Kwenye maofisi ya wamemaliza vyai vyao na nini na nini.
Mm.
Nakuja kuangalia, naona mwalimu yule yupo amekaa wapi? Kwenye kiti pale pale.
Pale pale. Mm.
Nikageuka nikamuuliza malaika, nimeona mwalimu amechukuliwa na mbinti, akaenda akamficha kule kwenye bustani karibu na macho.
Mm. Mm.
Lakini ninashangaa ninamuona tena kumule kwenye ofisi. Hiyo inaelezwaje, inakuwaje?
Mm.
Akasema hapo napoona amechukua photocopy.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Ndio maana Mungu anawakataza watu wasiwe watu wakuwa wanapiga picha mara kwa mara. Kwa hiyo hata kama picha yako unaweza ukaitwa.
Ah, kama ukiwa na picha.
Wakakuita kwenye picha yako. Kwa hiyo yani huyu amechukuliwa photocopy yake, ndio imo mule kwenye ofisi ile ambaye anaonekana, lakini mwenyewe amefichwa kule.
Sawa. Mm. Sawa.
Lakini sasa nikamuuliza, hapo mimi nimeelewa, lakini sijaelewa zaidi.
Mm.
Akasema maana yake ni kiwiliwili, na maana kiwiliwili ni picha.
Yeah.
Unanipata?
Mm.
Hapa hapo kuna mtu
Sawa.
na kiwiliwili kina picha ya mtu yule.
Mhm.
Ndio nikaelewa hapo. Sasa wakatawanyika, yule binti akamfuata, akaenda pale kwenye yale maua, akamwambia nifate.
Mm. Ndio. Wakati wa kuondoka huo. Mm.
Wanafunzi wanaondoka, mwalimu, yani yule binti yuko mbele, mwalimu yuko nyuma yake, anamfuata yule binti.
Nyuma. Mm.
Akafika sasa yule binti. Alipofika, kumbe aliyekuwa anamlea ni bibi yake.
Mhm.
Sasa akamwambia bibi yake, uliniambia kwamba atakayekuwa ananipiga mwalimu akaniumiza niwe namleta.
Mm. Mhm.
Nimemleta. Bibi yake akasema yuko wapi? Akasema yuko hapa nje.
Mm.
Kumbe wakati anaingia yule alimpaki pembeni ya ukuta, akaenda kuongea na bibi yake.
Sawa. Sawa.
Bibi yake akamfurahia yule mtoto, akamkumbatia yule binti.
Mm. Mhm.
Akasema nitakuja niombe kwa wakubwa wangu aje wakupe ukubwa. Kumbe ninayokufundisha na yaelewa. Yaani akafurahi sana.
Eh.
Sasa hapa boa akamwambia nenda muite.
Mm.
Akamuita. Yule bibi akafungua chumba, ana watu 6.
Wako mule ndani.
Wamo mule ndani.
Mm.
Kwa hiyo yule akaingia akawa wa saba.
Mm.
Yule binti akasema, bibi mbona unioneshagi?
Mhm.
Akasema mimi nikwambia hii chumba usione ichezea, ndio maana niliifunga.
Sawa. Mhm.
Hii chumba ina mali zangu.
Mhm.
Yaani anafurahi sana.
Ndio.
Sasa nikauliza, ina maana hawa anaowafungia chumbani wao wana kazi gani?
Mhm.
Akasema hawa anaowafungia chumbani
Malaika anakujibu. Mm.
wana vitu hivi viwili.
Mm.
Anaweza akawatumia katika kwenye kazi zake za kupasua kuni, kulima.
Mm.
Lakini hapa hapo tena wana kazi nyingine
Eh.
ya kutengenezwa mboga.
Mm.
Siku anapomaliza kufanya kuna sherehe. Kumbe makanisa haya, kuna makanisa ambao yani hayo nayachekelea, ambao wanajisema wao wameokoka.
Mm. Mm. Mm.
Unaona? Ambacho ni kitovu cha nani?
Ndio.
Cha shetani.
Sawa.
Sio makanisa ya Kipentekosti, wala sio makanisa yani yote hata ya wanaoabudu sanamu.
Mm.
Au yani hayo Wanaweza wakaenda kufanyiamo nini mikutano wao kwa ajili ya sherehe. Kuna sherehe zinafanyikiaga katika makanisa.
Sawa. Sawa. Sherehe za wachawi. Kwa wakiona kanisa halina nguvu wanaingia.
Vizuri.
Mm.
Na ukiona makanisa yanayojengwa kwa spidi kali,
Mm.
wachawi wamo humo, wanasapoti, kwa sababu mchawi katika kutoa yeye ndio wa kwanza.
Sawa.
Na anayajua vigezo vyote.
Mm.
Na anabeba fungu la 10 kutegemeza ndio wa kwanza. Katika malimbuko ndio wa kwanza anabeba, yani mchungaji wake anampamba.
Mm.
Niliona vitu vya maajabu.
Sawa.
Ndio maana mimi kanisa langu hili si wakazaniage kwamba mnitegemeze. Hata ukiuliza mimi sitegemezwage hapa.
Mm.
Hakuna mtu yeyote ambaye analeta unga kwangu mimi.
Ndio.
Sijawahi, simuoni. Maana hili niliomba mbele ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukaletewa unga.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kumbe umeletewa unga na mchawi anakudanganya. Unaona?
Ndio. Ndio.
Si yani hata yani kanisa langu mimi yani wapo hapa.
Mm. Mm.
Lakini mtu akusema kwamba ninamtegemeza mchungaji, nimebeba kilo moja ya mchele.
Ah.
Kama tangia nije hapa,
Mm.
labda kijana wangu Yuda, unaona?
Mm. Mm.
Ndio anaweza akakupa 5,000 kwamba mchungaji utaona cha kufanya.
Mm.
Hao ukiwa umebanana unaweza nikaenda. Huyo ndiye amenilea katika kwenye huduma hii, huyu kijana. Sio kwamba ana kazi kubwa Yuda,
Mm.
ila alipenda neno la Mungu bila mimi kumfunulia.
Mm.
Yaani kama unavyoona Yesu alipofika pale Galilaya akakuta wakina Simoni Petero.
Mm. Mm.
Wakaamua kuacha vitu vyao, ndio kama huyu Yuda. Mimi huyu kijana namuhurumia. Wewe unanifuata mimi kabisa mimi.
Mm.
Ndio nikasema kumbe unapokuja duniani kufanya kazi ya Mungu, Mungu anakuambatanisha na mtu mpole.
Mm. Eh.
Ametoka katika kwenye grupu la vijana ambako ni hatari.
Mm.
Mimi naanza kuomba hadharani hapo nje. Tunaomba mpaka jua linatupiga. Yuda anakuwa amejificha hivi. Ajui hata na kuomba.
Mm.
Sasa hivi ananena neno. Hata akiitwa kwenye mkutano wa wachungaji anaweza akaufundisha neno mpaka wakashangaa. Na ni mambo ambayo mimi sikumweka hapa kwamba mimi ninaingiaga kuendesha ibada na kuhubiri na kuondoka.
Mm.
Ninajua mtu anahubiriwa na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Mtu yule wa kulala anaandaa neno eti aje kufundisha kanisa, huyo ni muongo, hana Roho Mtakatifu.
Mm.
Baada ya muda ule wa kulala unaomba, unakanyaga nyoka na nge, unakanyaga nguvu za adui, unasambaratisha wachawi, unafungua anga, unapiga katika kwenye ufahari wa sadiki, unageukia katika kwenye ufahari wa mnyama arubadili, unaangusha ile majeshi yake yote, unadhibiti kila milango, unashusha moto, unausimika katika kwenye anga, unateka kila mateka, unafungua njia zote. Wewe uko kwa kuandika eti Mathayo nitafundisha. Wanaviandikaga lakini hawavifundishi.
Mm.
Wakimaliza kuviandika, shetani atakuja kufundisha ya kwake.
Sawa.
Ndipo makanisa yaliyopigiliwa hapa.
Mhm.
Ni kwa sababu wanachotwa na ufahamu na grupu la wachawi.
Mm.
Wachawi wanafanya sherehe kanisani, kwenye makanisa.
Mm.
Ndimo sherehe zao zinazofanikia. Wale watu wanaopelekwa kwenye machumba yao, anaweza akawaambia, yani ni mifugo, yani kama mtu ana mbuzi zake au ana ng'ombe zake.
Sawa.
Siku ya sherehe ina maana ni nani ni nani amshe mkono anatupa mboga ya watu wangapi? Yule mbibi akasimama kwa wale watu 7, mimi nitatoa watatu. Wakapiga makofi wakashangilia.
Mm.
Kumbe hawa watu ni mifugo.
Amefuga mifugo yake ya mboga. Nikaamini lile neno aliloniambia malaika kwamba watu hao wanatumika katika sekta hizi.
Mbili.
Anatumika kwa kumsaidia kazi, kupasua kuni, kulima, kubeba mizigo. Hata kama amelima anawabebesha mizigo analeta.
Ndio.
Lakini hapa hapo na kulima kuna mwenyekiti wa wachawi ambao ni mwenyekiti wa, kuna mwenyekiti wa kitongoji, kuna mwenyekiti wa kijiji, kuna mwenyekiti yani msaidizi, yani ndivyo wanavyofuatana katika nyazifa.
Sawa.
Anaweza akaomba kwenye kamati kwamba nina shamba langu nimekosa watu kulima.
Mm.
Sasa yule mchao yule katika kwenye kamati
Mm.
wanaweza wakamwambia kwamba nenda ukachague nyumba 10 katika kwenye mtaa wako, au wataandaliwa kwa kwenda kulimia shamba lako. Siku wanapokuja
Mm.
nyumba 10 zote zilizoandaliwa, baba, mama, kama na kijana wenye nguvu, wote mnaamushwa,
Mm.
mnashtukia, mnalala, mnalima. Ndio mtu anaamkaga mikono imekata katika, umechoka, mwili umechoka.
Mm.
Cha kwanza unakuwa unapigwa na viboko.
Ndio.
Wakati wameshika jembe unalima, viboko na kula.
Mm.
Lima vizuri. Ndio nasikiaga mtu anasema kwa kweli, yani nasikia mwili umepigwa pigwa. Ila hapo kuna dawa walizoziandaa
Mm.
katika kwenye taratibu zao za kichawi, ambao wakawapa hao watu wa science za kuondoa maumivu. Kwa hiyo unawahi katika kwenye zile dawa ambao wanazijua zimeandikwa kwenye maboksi nini, hizo zinaondoa yale maumivu haraka haraka.
Mm. Mm.
Lakini kama hujaziondoa unaweza ukaugua na kufa, kwa sababu kile kilimo ni hatari.
Sawa.
Kwa sababu eka wanaweza kaipanga kwa watu hao.
Watatu. Sawa.
Ninyi mnapokuja mkaona yani mchana kwamba kuna watu wanalima, sijui ni familia imwe inalima, ni kama maruwaruwe tu. Ile shamba linakuwa limeshalimwa.
Mm. Sawa.
Wanawapoteza tu kwa kuwafunga wale watu wote waliolima, wanawafungia kile kitambaa. Kama umenielewa pale, kile kitambaa ndicho kinachoondoa nini?
Kumbukumbu.
Hisia zote na kumbukumbu.
Mm.
Basi nikaona mambo mengi ambao wachawi wanayoyafanya.
Sawa.
Kwa hiyo hapa nikianza kuyaeleza tunaweza tukamaliza hata na mwaka.
Sawa.
Sekta ya wachawi. Kwa sababu unaangalia kila kitu, kila protocol inapita, kila protocol inapita jinsi wanayotendea.
Mm.
Wakirudi kwenye mti wale msukule, chakula chao wanakula chakula cha binadamu sisi tunachokula. Je, wanaenda kula kwa yule mbibi au mbabu aliyefuga au misukule?
Eh.
Hapana. Chakula wanakula katika kwenye majumba ya watu.
Wanaingia.
Zikifika saa 7 mchana wanaenda kufunguliwa, saa za watu kula.
Sawa. Mm.
Misukule mnapishana tu kawaida, umuone. Anaingia tu wewe umuone. Cha kwenye chakula anakaa wewe umfanyeje? Umuone.
Muone.
Hata saa hii
Moja.
mlikuwa mnapika yani kilo 1 ya unga, lakini pale mnajiramba tena, unamuuliza mke wa mbona leo hujatufanyia nani? Yaani mimi sijashiba kabisa chakula ulichokipika.
Mm.
Mbona hizi siku zote ulikuwa unapika tunashiba, leo imekuwaje mpaka watoto wanajiramba?
Mm.
Kumbe jamaa yule aliye msukule ndiye aliyefukia ule ugali.
Aliyefukia ugali.
Ndiye aliyekula.
Ndio.
Yule ndiye akamaliza.
Eh.
Sasa zinapofika saa 2 za usiku wanafunguliwa,
Sawa.
wanaenda kutafuta hata kwenye maembe huko wanatafuta, kwa sababu wanaweza kaingia kwenye meza ya mtu akala maembe anauza, au matungwa, machungwa au nani au wanaweza wakaingia kwenye hoteli ya mtu wakaanza kula nao kwenye mahoteli mule.
Kwenye biashara wanakula. Sawa.
Wanawafungulia, kila mmoja anafungulia muda ule muda. Wanaanza kula. Unaona?
Sawa.
Kama kuna sehemu nyingine watu wanashindwa kukumbuka. Kuna sehemu nyingine mtu alikuwa anakula, yuko anakula chakula, lakini akaja kusikia mkono unapishana na mkono. Huyo anakuwa na nguvu ya kimungu, anataka kufunuliwa, ila nguvu ya kuomba, ile nguvu hana.
Sawa.
Ndio maana watu, mimi nimekuja kuona shetani ametengeneza yani ujinga mwingi sana duniani, aliiteka moja kwa moja. Yani mtu anaingia hotelini anaagiza chakula, wakishakileta anasema kwamba niletee na kijiko, wanamletea kijiko aweze kukiombea kile chakula.
Sawa.